Haleluya. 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 Wakina mama asanteni sana. Ndio maana ya jeshi. Jeshini rubani ni mwanajeshi. Jeshini dereva ni mwanajeshi. Usisubirie kushangiliwa na wanaume. Hilo ni taifa. Ai, ai, ai. Simama juu. Idara ya WK, mikono juu, mikono juu. Bado umekaa. Kama umevaa sare yetu na bado umekaa. Amina. Maana yake jeshini hakuna mtu tofauti na mwanajeshi. Hakuna raia kama alivyosema Mama Anita. Dereva wa jeshi awe mwanajeshi. Daktari mwanajeshi. Kwa hiyo sisi tumekamilika. Amina. Bwana wabariki sana, naomba mkae. Askofu wa jimbo la Babati mjini na mchungaji kiongozi mahali hapa Gabriel Sulle, mchungaji Savika, baraza lote la wazee, wanawake idara ya WWK, wanawake watumishi wa Kristo na kanisa lote kwa ujumla, pamoja na wageni wetu waliotutembelea. Jambo la kwanza na wasalimu kupitia jina la Yesu. Amina. Naomba nijitambulishe kwenu kwa majina yangu, naitwa Mwalimu Anusiata Crispin Mandai, ni katibu wa WWK. Amina. Na jambo la pili, naomba niwatambulishe kwenu wanawake wote watumishi wa Kristo, kwa sababu leo wanasherehekea siku yao ya kuhitimisha idara. Bwana wabariki sana. Kwa niaba ya mchungaji naomba niwashukuru sana timu ya Praise and Worship waliotuongozea ibada yetu ikawa njema, pamoja na kwaya zilizohudumu mahali hapa, kwaya WWK. Mungu awabariki sana. Wakati mchungaji akisimama pia ana desturi ya kukaribisha wageni. Kwa hiyo kwa sababu leo mchungaji atakuja tu kwenye shughuli ya kutoa mapepo na kufukuza ufalme wa giza, basi niwakaribishe wageni wetu wote, mjisikie mko nyumbani mwa Bwana. Na jambo la nne, naomba niwakaribishe kwenye neno la Mungu. Usiniangalie mimi, Bwana yupo, Bwana atakuhudumia. Na mimi nimejifanya niwe mtupu ili mafuta ya Roho Mtakatifu yaingie ndani mwangu. Amina. Basi naomba niombe. Mtakatifu Mungu, ketie mahali pa juu kabisa palipoinuka. Tazama Mfalme, ninakuita mahali hapa kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Bwana, nitumie tu kama kigai, nitumie tu kama chombo chako Mfalme. Kawahudumia hili kusanyiko lililoko mbele yako Bwana. Naomba neno likatoke Mfalme, la kuponya likaponye, la kufungua Bwana likafungue, la kuganga majeraha ya Bwana likagange. Katika jina la Yesu. Wengine wamefika hapa Bwana wakakutana na ukuta mzito, lakini uliwashindia. Katika jina la Yesu naomba uwepo wako mahali hapa Mfalme, mafuta yako yale yabubujikayo ambayo hufungua Bwana, inayofurika vito vya maji, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nena na watu hawa wala wasisikie sauti yangu. Nena na watu hawa Mfalme, neno la uponyaji. Fungua fahamu zao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, toa maarifa, naomba ukatoe katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kushukuru. Amen. Kwa sababu leo ni siku yetu ya idara, naomba nianze kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni neno la mwaka. Idara WWK kuanzia tarehe 9 Januari ilituachia neno la mwaka. Neno letu la mwaka linatoka kwenye Isaya 45 mstari ule wa 22. Naomba mmoja mpe maiki mara moja. Neema mpe. Neno la mwaka linatoka katika Isaya 45 mstari ule wa 22.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Amina.
Amen.
Amina. Neno linasema niangalieni mimi enyi ncha zote za dunia ili mkaokolewe. Haleluya. Hilo ni neno la mwaka. Hilo neno mwanamke wa WWK, mwanamke ana watu watatu ndani yake. Msichana, binti, mama Na bibi, nyanya, wale wazee wote ni kundi la WWK, wote ni wanawake. Kwa hiyo hilo neno tutaanza kutembea nalo kuanzia leo tarehe, tulishaanza kupewa tarehe 9 Januari. Kwa hiyo tutahitimisha mwakani Januari tena tutapewa neno la mwaka. Haleluya. Kwa hiyo ukienda mahali popote umesherehekea siku yako ya idara, unaulizwa neno la mwaka la WWK hujui, basi ufahamu wako ukapone leo. Haleluya. Ujue neno la mwaka linatoka katika Isaya 45:22. Halafu somo la leo linakuja, nguvu iliyoko ndani ya mwanamke. Maana yake sasa si tunaanza kukinzana na Biblia? Hapana. Nguvu iliyoko ndani ya mwanamke, kuna nguvu nne. Nguvu ya kwanza, andika hapo. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya kinywa. Nguvu ya pili itakuwa ni kuomba kwa machozi. Machozi kumbe ni nguvu ndani ya mwanamke. Nguvu ya tatu tutaona ni nguvu utu wa moyoni. Mwanamke ana mtu moyoni mwake, ana vazi fulani ambalo linampa ujasiri. Alafu nguvu ya nne inaitwa nguvu ya uumbaji, procreation. Hiyo ya nne sijui kwa kutokana na muda tutaishia hata hiyo ya tatu, alafu wakati mwingine tutaendelea. Hili ni somo ambalo tulianza na wanawake kwenye mkesha wa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo leo tutaendelea, maana Bwana amenipa neema. Amina. Tunaanza na hiyo ya kwanza, inasema nguvu iliyoko ndani ya mwanamke. Kama Petro anawaambia hawa ni viumbe dhaifu, ishini nao kwa akili. Leo tunatakiwa tujue hii nguvu ni ipi ambayo mwanamke anayo. Moja, tumesema mwanamke ana upinde wa moto, ana mshale kwenye kinywa chake. Hiyo nguvu Mungu aliweka ndani yake, na utaona kwenye Zaburi ya 68 kwamba nguvu ya wanawake ipo katika kinywa. Amina. Sasa hiyo nguvu inafananaje? Kwa nini Mungu alimpa hiyo nguvu? Na wakati ulimwengu unamtazama mwanamke kama chombo dhaifu, wakabaki pale wanaangalia muscular power, wanaangalia nguvu za kimwili. Kumbe huyo mwanamke ana nguvu nyingine ambayo haijawa dhahiri, haionekani. Amina. Na hiyo nguvu namba moja tumesema nguvu ya kinywa. Nguvu hii ya kinywa ina A na B. A yake inaitwa nguvu ya kutangaza Injili. Nguvu ya pili inaitwa nguvu ya ushawishi. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Kama unaelewa piga makofi kwa Bwana. Upande huu umenyeshewa na mvua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona upande wamekaa wanaume. Haleluya. Nguvu ya kwanza nguvu ya kutangaza. Nguvu ya kutangaza habari za Yesu. Mungu alimpa mwanamke nguvu hiyo katika kinywa. Nguvu hiyo ni nguvu ya maneno. Nguvu hii alimpa kwa sababu mwanamke kumbe ni chombo cha habari, mass media, chombo cha habari cha Mungu. Una habari hiyo? Mwanamke yeyote ni chombo cha habari cha Mungu. Tunaanza na Zaburi ya 68:11 tumeshasoma. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema, wanawake watangazao habari. Hiyo habari ni habari njema, ni jeshi kubwa. Amina. Ni jeshi kubwa, maana yake ni ulinzi. Haleluya. Si unaona wanaume wanavyokuwa wazito kwenye kiongee. Sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Tumesema sisi ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, kinywa cha mwanamke anatakiwa awe msemaji wa mambo ya Mungu. Lakini shetani anageuza vinywa hivyo na kuvifanya kwamba sisi tunakuwa wasemaji wa kazi zake. Ukiona dakika mbili tatu wanawake wamegombana maneno, ni kwa sababu wamebadilishwa kutoka kwenye kazi ya kutangaza wakapewa kazi ya kuhubiri, ya kusema habari za Ibilisi. Kwa mfano tuangalie kwenye Yohana 20:17. Utaona pale Yesu alipofufuka alitembea na mitume wa kwanza wa mpaka 12, lakini siku alipofufuka hakuna mtume aliyemuona Yesu. Ilikuwa ni Maria Magdalena akamwambia, nenda kawapashe habari ndugu zangu ya kwamba amefufuka katika wafu. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke jivunia kwamba kinywa chako kuanzia leo, kinywa chako ni wewe ni chombo cha habari cha Kristo. Kinywa chako kinatakiwa kinene habari za Yesu. Usiwe msemaji wa mambo ya watu, hilo sio jukumu lako. Usiwe msemaji wa nyumba ya jirani, hiyo sio kazi yako. Itakuwa ni adui amebadilisha kazi ya Mungu, halafu anakupa jeshi kazi lingine, halafu unakuwa jeshi la uasi, kwa sababu ndani ya jeshi kuna order, Kuna amri, kuna maelekezo. We umeasi kutangaza habari za Yesu, unatangaza habari zingine. Haleluya. Bwana wabariki. Hilo ni la kwanza. La pili tunasema kinywa cha mwanamke kimepewa nguvu ya ushawishi. Mwanamke hana nguvu ya kwenda vitani. Yesu hakuwachagua wanawake kutembea nao. Unafikiri alikuwa hajui kama wana nguvu? Wanajua. Tutaenda kuangalia kwenye ile kipengele cha tatu. Tumesema nguvu alionaye ni utu moyoni. Haleluya. Aha. Sasa nguvu ya ushawishi, mwanamke amepewa maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya kushawishi, maneno ya kumtoa nyoka pangoni. Haleluya. Hata wanaposhangilia hapa tunasikia sauti zao ni tamu, si ndio eh? Haleluya. Naona wanaume wanataka kusinzia, msisinzie. Hebu wanawake shangilia. Ni siku yetu, lazima tutambe, alafu sare tunayo. Haleluya. Aha, tunasema nguvu ya ushawishi. Wanawake mpewa maneno matamu, maneno malaini, hawakupewa makoromeo ya kunguruma, hawasumbui. Amina. Sasa hawa wanasema Mungu alivyowapa hakuwapa kwamba alikosea, aliwapa kwa madhumuni ya kujenga ufalme wake. Sasa hapa tunapotembea tunasema hivi, mwanamke jitathmini. Je, uko hapa maneno yako ya ushawishi yanajenga au yanabomoa? Haleluya. Yanajenga au yanabomoa? Yanajenga au yanabomoa? Kama yatajenga nitakupa mifano. Kama yanabomoa, kwa hiyo tunajitathmini. Tunapoondoka na neno lake, tunasema niangalieni mimi mkaokolewe. Tuendelee kujitathmini. Kipengele cha kwanza, maneno yaliyojenga. Mwanamke uko kwenye mifano ya Biblia tutaangalia waliojenga, wanawake ambao walijenga katika Biblia. Samuel wa kwanza 25:25. Samuel wa kwanza 25:25. Hapo tunapata habari za mtumishi wa Mungu anaitwa Abigail na alijenga nini?
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Nakusihi Bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lako ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Amen.
Amina. Tunasoma habari za Abigaili. Huyu ni mke wa Nabali. Nabali huyu tunasoma habari zake kwenye Biblia. Mke wake anaitwa, anasema jina lake linafanana na upumbavu wake. Haleluya. Anamsii Daudi. Daudi alituma watumishi wake wampe chakula. Lakini kilichotokea, Nabali akasema mimi siwezi kuwapa chakula watu nisiowafahamu. Wakati huo alilindwa na jeshi lile la Daudi. Amina. Daudi akakusudia kufanya maangamizi kwenye familia ya Nabali. Lakini watumishi walipompelekea habari huyu mama wakamwambia yuko Daudi anakuja kumwaga damu. Akasema nitaiponya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wanaoponya nyumba zao, nyosha mkono kwa Bwana. Kwa hiyo waliobaki ambao hawapungi wanabomoa familia zao leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaponya ndoa yako, hofu iko wapi? Nyosha mkono juu. Kama unaponya nyumba yako, nyosha mkono juu. Mpungie Bwana, mwambie Yesu asante kwa sababu umenipa hiyo neema. Amina. Huyo mwanamke akasema sitamsubiria nyumbani, maana amekusudia kuimwaga damu, akaiponya nyumba yake. Mfano wa pili tunaupata kwa mtu anayeitwa Esther. Esther anakomboa nchi ya Israeli. Mwanamke anayekomboa taifa la Tanzania. Haleluya. Huyu Esther, tunasema Esther alikuwa ni malkia. Soma Esther 7. Esther aliomba maombi mawili. Esther 7:3. Kwa wale wanaoandika Esther sura ya 7:3. Neema wote soma Esther sura ya 8 mstari wa 3.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Kitabu cha Esther mlango ule wa 8 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, tena Esther akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na mshauri aliyowafanyia Wayahudi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tumesikia pale kwenye Samuel wa kwanza Abigaili anamsihi Daudi. Kwenye Esther sura ya 7 na sura ya 8 anamsihi tena mfalme Ahasueru. Mfalme yule alidanganywa na Haman. Haman akataka kuangamiza Wayahudi wote waliokaa katika nchi ile. Lakini Mordekai akampa taarifa huyu mama anaitwa Esther, akamwambia nakusihi, huu ni wakati wako wa kukomboa nchi. Yule mwanamke akasimama imara, akaomba. Baada ya kuomba akaenda. Ukisikia pale anasema yule mwanamke alienda kwa machozi, akamsihi mfalme, akasema dua yangu nipewe maisha yangu na haja yangu nipewe watu wangu. Kwa hiyo akasimamisha maangamizi yale ambayo adui yao Haman aliyakusudia. Amina. Kwa hiyo mwanamke kwa maneno yake ya ushawishi anakomesha msiba. Anasema mwanamke asiposimama kwenye nafasi yake, Mungu anaangalia kutoka juu, anasema ni nani ambaye hakusimama kwenye nafasi yake? Ni nani? Umepewa jukumu wewe, inawezekana umepewa jukumu kama Abigaili kwenye familia yako. Inawezekana umepewa nguvu ya kusimama kwenye taifa kama Esther. Inawezekana umepewa nafasi ya kusimama kwenye dunia. Twende tukaangalie ambao wamemshawishi. Ushawishi ni maneno ya kumsihi mtu aungane na hoja yako au afanye jambo fulani. Tuko pamoja? Amina. Aha, twende tukaangalie mifano ya wanawake ambao waliangusha dunia, mifano ya wanawake ambao wakaangusha taifa na kanisa, mifano ya wanawake ambao waliharibu kabisa kusudi la Mungu. Wa kwanza tunaanza na Hawa. Hawa kwa Kiingereza anaitwa Eva. Mimi nilikuwa na shangaaga mbona Hawa anasema hivi, unaona? Kumbe ni neno. Kama tunavyosema David unasema Daudi, ni neno. Amina. Aha. Sasa huyu Hawa alimwangusha mtumishi wa Mungu kwa ushawishi. Alimwangusha mtumishi wa Mungu anaitwa Adamu. Amina. Akamtoa kwenye kusudi. Halafu alipomtoa kwenye kusudi mpaka leo akatuletea mlango wa mauti. Mpaka leo tukaletewa mlango wa laana duniani. Ndio maana tunakufa. Hii ni ushawishi. Utaenda kusoma kwa wakati wako Mwanzo sura ya 3, ile sura yote soma. Tunaenda kuangalia mfano wa pili wa mwanamke ambaye aliangusha. Tunasoma Waamuzi 16. Waamuzi 16 sura ile ya Waamuzi sura 16 mstari wa 15. Tunaona habari za mtu anayeitwa Delila anaenda kumwangusha mnadhiri wa Mungu anayeitwa Samson. Samson ni mwamuzi wa nchi ya Misri, wa nchi ya Israeli. Alikuwa anaamua vita kati ya Israeli na Wafilisti. Anatokea mwanamke Mfilisti anaenda kumwangusha mtu ambaye Mungu amempaka mafuta. Alafu ile nchi inakosa mwamuzi. Na maana mara nyingi wanawake hata kwenye vyama vya siasa tunaona mara nyingi wanavyotumika, nchi ikikusudia kumwangusha mfalme, ikikusudia kumwangusha kiongozi, wanamtumia mwanamke. Sasa hiyo sio kazi ya wanawake. Wanawake sisi tulipewa maneno ya ushawishi ili kuiponya taifa, ili kuiponya ndoa, ili kuponya nyumba zetu. Amina. Aha, huyu Delila anamsihi, anamwambia niambie nguvu zako. Kama hutaniambia nguvu zako maana yake hunipendi. Sema pona kinywa changu. Sema pona kinywa changu. Pona kinywa changu. Pona moyo wangu na moyo wako ukapone. Haleluya. Anamwambia niambie, ili akawaambia adui za Samson. Anafikia hatua ya Samson kutobolewa macho Jehova. Anafikia hatua ya mtumishi wa Mungu kudhalilishwa. Anatembea uchi kwa sababu huyu mwanamke amekusudia kwenda kumwangusha na hakutumia ufahamu wake, ulibaki nyuma. Ndio maana wanaume wanaambiwa kaeni kwa akili na hawa watu, ni hatari mno. Haleluya. Pale ambako adui akiamua kutembea na sisi, sisi ni hatari mno kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Kutoka 22 anasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Maana yake ni hatari. Haleluya. Ni hatari sio kidogo. Hiyo ni Kutoka 22. Mwanamke yuko karibu zaidi na ulimwengu wa roho kuliko unavyofikiria. Na mwanamke Mungu amemuunganisha. Hiyo ulimwengu utajua mwanamke yuko karibu na ana nguvu kiroho. Wewe utaangalia masuala unasema huyu mume wangu akiniona pale huyu sinamtandika tu. Lakini angalia nguvu nilionayo ndani yangu. Nina vazi lingine naitwa utu wa moyoni. Aha, tunaenda kumalizia kwenye kuangusha hapo. Soma.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Waamuzi mlango ule wa 16 mstari ule wa 15. Amen.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Amina. Tumesikia? Sasa kuna habari nyingine ya mwanamke anaitwa Yezebeli. Hawa ndio tuko kanisani. Yezebel. Yezebel. Are you Yezebel? No. Wewe sio ni Yezebeli. Bwana akuponye. Yezebeli alimwangusha mtu anayeitwa Ahabu, mtoto wa Omri. Ahabu ni mfalme. Alikuwa na mwabudu Mungu wa Israeli. Alikuwa anajua nguvu za Mungu wa Israeli walizotoka nazo kwa mababu zake, alizipata hizo habari akajua. Anajua madhabahu ya Mungu wake. Lakini kilichotokea, alimwoa huyu binti wa Ethbaali, mtu mwanamke anayeitwa Yezebel. Amina. Akamwambia baba, sasa hivi hatuendi kwa Mungu wa Israeli, sasa hivi tunaenda kwa Baali. Wao wanaabudu Ashera. Bwana Yesu asifiwe. Baali akasikia, utawezaje mfalme mtumishi wa Mungu kama huyu? Unamuona very strong man, mtu jasiri, lakini anaenda kuangushwa na mwanamke mmoja tu. Alaaniwe. Sema alaaniwe kwa jina la Yesu. Ahabu anatembea na gari, farasi za moto, anatembea na magari, lakini yule mwanamke anamwambia leo, achana na ile Yerusalemu ile, achana na ile Yeriko, achana na hekalu lile la mfalme Selemani, twende ukajenge Ashera, twende ukajenge madhabahu ya Baali. Haleluya! Lakini alikuja kukomeshwa na Elia. Haleluya! Amen. Sasa kama Hawa yule alipelekea laana na mauti, twende tukaangalia habari za Yezebeli. Yezebeli anapeleka ukame kwenye ile nchi kwa sababu ya Ahabu kutumikia miungu ya Baali. Amina. Anapelekea ukame, anapelekea na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya ushawishi. Sasa sisi walimu tuna tabia kufundisha. Unapomfundisha mtu lazima umpe na jibu. Tena nenda kasome ili kinywa changu kipone, na mimi nafanya mazoezi kinywa changu kipone. Kasome Yakobo 3. Yakobo 3. Yakobo 3 anasema, e Bwana, weka lijamu kwenye kinywa changu, ili kinywa ni breki. Tunafahamu farasi wanakuwa na kamba kinywani. Kinywa changu kisiseme habari za Yesu, halafu kinywa hiki hiki kikasema habari za shetani, halafu kinywa hiki hiki kikaangusha watu, halafu kinywa hiki hiki kikatumika kwa ushawishi mbaya. Kinywa changu kukapone. Amina, haleluya. Kinywa changu na kinywa chako kikapone, ewe mwanamke, maana wametahadharishwa hawa watembee na sisi kwa akili, lakini sidhani kama hiyo akili wanayo, kwa sababu hawajui silaha iko wapi. Amina. Jeshi lolote linapoenda kwenda kwenye jeshi lingine, unawezaje kulifikia alafu hujui silaha iko wapi? Sasa ninakuambia, kama wewe unataka kutembea na sisi kwa akili, jua kwamba silaha iko wapi. Haleluya. Ujue kwamba silaha iko wapi. Hiyo ni ya kwanza. Twende tukaangalie. Ya pili tulisema utu moyoni. Kwa hiyo wanaume hatujawaacha. Wakati unatafakari, tembea kwa na mimi kwa akili. Jua silaha iko wapi. Alafu ukijua silaha iko wapi, una uwezo wa kutathmini. Hii ni ya kuniangusha, hii ni ya kunijenga, hii ni ya kunibomoa, hii ni ya kuniinua. Haleluya. Haleluya. Because Jesus is ni kwa sababu Bwana amenibadilisha. Ni kwa sababu Bwana ameweka lijamu kinywani mwangu. Haleluya. Bwana aweke lijamu, aweke ile break ile ya mafarasi ile, kwamba anapoenda ni yeye ana speed governor, speed governor. Akiamua punguza anapunguza, akiamua ongeza anaongeza. Lakini unaongeza kwenye ushawishi wa mambo ya Yesu. Wanawake jeshi kubwa. Haya, tuende tukaangalie. Tumesema hivi, nguvu ya pili ya mwanamke ipo kwenye utu moyoni. Utu kwa Kiingereza anasema hivi is a man. Man, mtu ndani ya moyo wa mwanamke. Hilo hapo utasoma kwenye Petro sura ya 3 ile.
Tasoma kwa msaada wa Mungu.
Petro wa kwanza mlango wa 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Mstari wa 2, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvaa mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani.
Hapo hapo, kazi hapo hapo, kaza sauti hapo hapo.
Amen. Nitarudia mstari ule wa 4.
4.
Kwa kuwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwe na utu. Moyo wa mwanamke una nguvu. Nguvu hizi ni kwa sababu ana utu. Kiingereza utu inamtambua kama mtu. Halafu wataalamu wanasema hili ni jicho la sita la mwanamke. Mwanamke anaweza akawa na mtoto mchanga akamtambua this is sick, huyu ni mgonjwa. Huyu baba leo alivyorudi hii hapa, leo ametoka kwenye nyumba ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwendo aliokuja nao huu, there is something wrong, kuna kitu hakiko sawa hapa. Huyu leo amefokewa na mtumishi wake. Huyu leo amerudi kwenye biashara imeenda upande. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jicho la sita, wanasema ni mlango wa sita wa fahamu. Wakati unajua wanadamu wote wana milango mitano ya fahamu, lakini mwanamke anao wa sita ambao tunasema ni utu ule. Ule utu ni mtu mwingine ndani ya moyo wake. Huyu mtu huyu ambaye tunasema ni vazi. Hili vazi sifa yake ya kwanza, mwanamke ana huruma sana. Haleluya. Ya pili, mwanamke ni mtulivu. Amina. Ya tatu, mwanamke moyoni ni mpole. Lakini kama amebadilishwa, hiyo sio huyo utu atakuwa ametoka. Sifa ya nne ya hili vazi tunasema ni vazi la kutokuogopa, jasiri. Haleluya. Na hilo ujasiri, hawa wanawake wote hao, watu hawa wote unaowaona, huu ni uzao wa mwanamke. Kama hujui hilo habari, kasome kwenye Mwanzo 3 utakuta kule. Huu ni uzao wa mwanamke, anazaa kwa uchungu, lakini ana watoto 20, 30, 5, 2, haogopi. Anazaa kwa maumivu makali, lakini haogopi. Bwana Yesu asifiwe. Ana imani. Alafu sifa nyingine, huyu mwanamke ambaye utu yule wa moyoni, anasema hakati tamaa, alafu anaenda mdogo mdogo, anaenda mdogo mdogo. Wanawake watashika kapu, hawajakata tamaa. Wameenda kumtoa mzazi, hawajakata tamaa. Wamerudi nyumbani, hawajakata tamaa. Anaenda ibadani na nyumbani kuna majukumu na anafanya. Haleluya. Sasa mwanamume ukimwachia mtoto siku nzima ni mtoto. Uongo kweli jamani? Wanaume kama ni kweli punga mkono namna hii, namna hii, namna hii. Ehe. Sasa ngoja nikwambie, mtengenezee Bwana maua. Tengenezee Bwana maua yake. Tengenezee Bwana maua yake. You student, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Bado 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 bado. Haya, piga makofi kwa Bwana.
Amen. Tasoma kwa msaada wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu kutoka Galilaya na kumtumikia. Amen. Mstari ule wa 56.
Soma tu 27. 27 55.
Tayari.
Rudia.
Amen, nitarudia. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio walimfuata Yesu kutoka Galilaya na kumtumikia. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Aha, utu mwingine wa mwanamke tumesema ni utumishi.
Utumishi, kutumika. Ndio maana tuna kauli yetu nzuri kabisa, kauli mbiu, wanawake watumishi wa Kristo. Amina. Ni Bwana amewachagua, si kwamba mmejaliwa na wanadamu. Is God, ni Jesus. Yeye mwenyewe aliwachagua mkae kwenye hiyo nafasi, muwe hivyo mlivyo, hivyo hivyo ulivyo, ni Yesu kakuchagua. Amesema Bwana, tunasikia habari za Yesu. Mimi nikisikia hivyo napata nguvu. Wakati ule Yesu alipanda mlimani akawachagua mitume 12. Mitume 12, kuna jina la mwanamke pale? Halikuwepo jina la mwanamke mahali pale. Kama unaona neno la Kiswahili haijaandika jinsi, la Kiingereza linakuhakikishia. Ikiandika Mathayo inaandika hii, wanafunzi watanisaidia. Maana yake hii inaonyesha jinsia ya kiume. Ikiandika Mathayo she, basi huyo alikuwa ni wa kike. Isipokuwa hatukuwa na she, tulikuwa na hii. Wote walikuwa ni wanaume, walitembea na Yesu, walijua nguvu za Yesu, alafu walijua miujiza ya Yesu, alafu walijua Yesu alivyowaponya, walivyoenda kwa Wagerasi aliwajua. Sasa twende. Ilipofika saa ya msalaba, waliondoka moja moja, waliondoka moja moja, waliondoka moja moja, wote wakaondoka. Alafu mmoja akasema, wajapokuwa wataondoka wote, Bwana mimi siondoki, nitakuwa pamoja na Yesu. Akamwambia, kabla jimbi kuwaka mara mbili, mara tatu utakuwa umeshanikana. Akasema haitowezekana Bwana. Anaulizwa na mwanamke, wewe si ulikuwa pamoja na? Anasema walai mimi simjui huyo mtu. Alafu Bwana anageuka hivi, mimi nafikiri aligeuka hivi. Petro akakumbuka, akalia kwamba niliongea na Bwana. Alafu Bwana alivyomwangalia, alimwangalia kwa style fulani hivi. Mtoto nyumbani ukimwambia kitu, wageni wakija usikuone hapa, alafu asikii unavyomwangalia. Sasa ndivyo nafikiri Petro atakuwa ameangaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake hao wakatoka Galilaya, wanalitazama lile. We waangalie hapa, wanaume wataondoka haraka, lakini utawakuta wanawake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hawaondoki haraka haraka, mambo yao ni kidogo kidogo. Kapu lao hata kama ni 200, unajua wanafanya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Kwa hiyo wote walivyokimbia, akatoka wa kwanza, akatoka mpaka wote 12. Bwana alimchagua mtu mmoja anaitwa mwanamke. Alimchagua kuanzia siku ya msalaba mpaka siku ya tatu. Amina. Kuanzia siku ya kwanza, unaambia walifuatana naye kuanzia Galilaya mpaka Goligota. Halafu wakati wale wanaume wamejificha, wao ndio wanamtumikia. Wao ndio wanamtumikia. Maana yake hata tukiwa wajawazito tunamtumikia Kristo. Hata tukiwa na mambo magumu tunamtumikia Kristo. Hata tukiwa na watoto wachanga tunamtumikia Yesu. Tunamtumikia. Ndio, ndio. Asante Yesu. Tunamtumikia hata ikiweje. Wanawake wanakuja hapa, wani wajawazito, wanacheza kwaya. Oh Bwana Yesu. Kwa sababu wamepewa roho ya utumishi. Wamepewa roho ya utumishi. Huo ndio moyo, hiyo ndio nguvu iliyoko ndani ya mwanamke. Yesu anakuambia nini askofu? Anakuambia hivi, to work with men you are complete, but if to be complete, if to be perfect you need women. Anakuambia kutembea na wanaume umekamilika. Umekamilika. Kutembea na wanaume umejaa, una nguvu, milimani utapanda. Lakini kuwa kamili, kazi yangu iishe, unahitaji wanawake. Unahitaji wanawake. Unahitaji wanawake. Unahitaji wanawake. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwamba utafanya kazi na wanaume umekamilika, umejaa. Hata ukienda mlimani bado umejaa, hata ukiwa usiku bado umejaa. Ili ukamilike, uwe perfect, unahitaji mtu mmoja jasiri anayeitwa mwanamke. Unamhitaji huyo. Huyo Yesu alimhakikisha mpaka kuanzia siku ya msalaba mpaka siku ya tatu. Alafu anamwambia nenda kawaambie mtoke huko mapangoni, tukutane Galilaya.
Kwa hiyo ujumbe unakamilika kwa njia hii. Mwanamke ndiye anayepasha habari. Mwanamke ndio anayetangaza habari za Yesu. Kama una amani, simama juu, peperusha bendera ya Yesu, peperusha bendera ya Yesu, peperusha bendera ya Yesu, peperusha bendera ya Yesu. Yesu ndio aliyekutumikia, Yesu ndio aliyekuchagua, alikuchagua, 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 alinichagua na mimi. Sio kwa bahati mbaya. Anakuchagua kuanzia leo ukamilishe kazi ya Kristo. Ili kazi ya Kristo iwe kamili, tunahitajika wanawake. Ili kazi ya Kristo iwe kamili, tunahitaji kutangaza habari zake. Ili kazi ya Kristo iwe kamili, tunahitaji neema yake. Sante Mfalme. Kwa wakati unamkaribisha mchungaji, karibu mtumishi wa Bwana. Sisi tuko na wewe, sisi tuko na wewe, sisi tuko na wewe. Nyuma yako tupo Baba, nyuma yako tupo Baba. Utaikamilisha kazi hiyo, wala hatutakimbia, wala hatutakimbia, wala hatutakimbia. Tupo na wewe, tupo na wewe, tupo na wewe. Asante Bwana, asante Yesu.
Ni neno la wakati. Hili ni neno la wakati kabisa. Na kama ulikuwa ukimfuatilia kwa umakini, na kama ulikuwa unamsikiliza kwa makini, kuna kitu umeipata. Mpaka nikawaza nikasema, hivi tunafanyaje? Mbona kuna watu ambao hatuwafahamu vizuri? Nguvu iliyoko ndani ya mwanamke. Mwanamke amekuwa mtu wa kudharauliwa tangu uumbaji, na wanaume wakafikiri wao ndio wenye nguvu peke yao, na wanawake wakakubali kwamba na wao hawana nguvu. Lakini ashukuriwe Yesu aliyekufa na kufufuka, akaleta ukombozi wa kweli na kuthibitisha ile nguvu iliyoko ndani ya mwanamke kwamba ni zaidi ya nguvu iliyoko ndani ya mwanaume. Hebu waza kwa maneno aliyoyazungumza, kama wanawake walikuwa wanasikiliza, kama ni mimi leo ningebadilika kabisa na nikajua kwamba mimi na nguvu. Aina nne za nguvu iliyoko ndani ya mwanamke, hizo ni nguvu ya ajabu. Unaonaje Ahabu kweli aliyekuwa anatembea na magari na msafara, anabadilishwa msimamo na mwanamke, anaenda kuabudu miungu. Na alikulia Israel. Israel kuabudu miungu ilikuwa ni miiko, lakini akaanza kuabudu miungu kwa sababu ya mwanamke, nguvu iliyoko ndani ya mwanamke, nguvu ya ushawishi. Lakini angalia zaidi, utu wa mwanamke ndiye unayosababisha watu wawepo duniani. Mwanaume anaweza akafariki, lakini mwanamke akaendeleza familia na ikatoka vizuri. Mwanamke akifariki, mwanaume anaanza kuchagua mwanamke pale pale kwenye msiba. Sasa na hizi udhaifu, lakini mwanamke anapambana na familia yake mpaka anatoboa. Akazungumza, watu wote unaoona ni uzao wa wanawake. Anaenda leba, maumivu makali, lakini bado watu wanaenda kuzaliwa, wanaenda nguvu iliyoko ndani ya mwanamke. Mimi nahisi Mungu ashuke, abadilishe moyo wako, ahuishe imani yako. Sasa ni wakati wa kumtumikia Bwana, ni wakati wa kumtumikia Bwana na kujitoa kwa 100% kama wanawake ambao Mungu amewaumba wakiwa na nguvu namna hiyo. Ni wakati wako sasa wa kutenda na Bwana. Kwa hiyo wakati huu tunaenda kuomba. Mungu yuko hapa kwa ujumbe huu ambao umehubiriwa. Kuna nguvu kubwa mahali hapa. Wagonjwa wanaenda kuponywa, wenye shida mbalimbali wanaenda kuponywa. Lakini kabla ya hapo, jikabidhi mbele za Bwana. Mwambie Bwana, niko mbele zako, nahitaji nitembee na wewe, nahitaji unitie nguvu. Kama haujajua nguvu iliyoko ndani yako, leo imefunuliwa hiyo siri kwamba kuna nguvu ndani yako. Mhitaji Bwana. Leo ni siku ya wanawake na wanaume wote tunajifanya kwamba leo sisi pia ni wanawake, kwa sababu ni siku yao, tunawaunga mkono. Twendeni mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Baba, mchana wa leo tuko mbele zako Bwana. Itaenda kutenda kazi, nguvu ya kufikisha milima, nguvu ya kupuria miamba ambayo umeipa ndani ya mioyo ya wanadamu.
Baba, asante kwa sababu utasimama, kwa sababu utatenda makuu, utatembea na watu wako, utawahudumia watu wako. Andaluta bashandarabako ristarabababaka indarabasakarabalabashandarabako karakasajistarabasintatatato ropoperabasaka indarabasakarabalabashandarabako. Baba, Baba Mungu mtakatifu, tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunakuhitaji Baba wa uzima, tunakuhitaji Mungu wa milele. Zungumza nasi Baba, leta mabadiliko ya ndani, badilisha mioyo yetu Bwana, tukuelekee Baba, tukufuate Baba kwa mioyo yetu yote. Shusha nguvu zako mahali hapa, shusha uwezo wako mahali hapa kwa ajili ya watu wako waliokuja mahali hapa. Baba ututembelee, Baba utusaidie, tunajikabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Wakati huu tukiwa mbele za Bwana, tukiwa mbele za Bwana, kuna nguvu kubwa mahali hapa inaenda kutenda maajabu. Kama unaumwa njoo hapa mbele. Kuna hitaji unalo, njoo hapa mbele. Utakutana na Yesu asiyeshindwa. Tunaye jemedari asiyeshindwa, ameshinda kifo na mauti. Jiwe la mlango wa kaburi halikumzuia. Alitoka kutoka kaburini na akawa akatembea juu ya dunia wanadamu waliomsulubisha wakamwona kwa macho yao, na akapaa mbinguni, akaiachia kanisa nguvu. Ni wakati wa maombi na maombezi. Wanaohitaji maombi waje mbele. Ni wakati wa kukutana na mfalme wako. Jemedari wa vita vyako atakuponya. Jemedari wa vita vyako atakusaidia. Haleluya, haleluya. Raba shanda raba koda raba saka. Rinda raba saka raba raba shanda raba ko. Tembea Baba, tuhudumie. Tembea Baba, tusaidie. Wakati tunaenda kuwaombea hawa watu wa Mungu ambao wamekuja mbele. Kanisa, tusogee mbele tuwaombee hawa watu wa Mungu. Tutaweka mikono yetu juu yao na kuwaombea.